Asifiwe sana. Karibuni, tunaendelea na second episode. Tuliishia kwenye story yangu baada ya mimba nne kuwa zimetoka, na kama nilivyowaambia, nikawa napata ushauri mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, wengine wakinishauri niende kwa waganga, wengine wakinielekeza kwa wataalamu wa mitishamba ambao wanatoa dawa za kupevusha mayai, za kushikilia mimba. Lakini mimi nikasema kwa sababu imani yangu ni juu ya msalaba, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba pale jangwani, na mimi nikasema nitaendelea kumuinua mwana wa Adamu mpaka pale Mungu atakaponitendea. Nakumbuka 2013 kulikuwa kuna mtumishi mkubwa alikuwa Nigeria. Watu wengi walikuwa wanaenda kwake kwa ajili ya maombezi mbalimbali. Basi watu wakatushauri na mume wangu tukawa tumefanya application ili tuweze kwenda Nigeria. Gharama ilikuwa ni kubwa, lakini tulijipanga. Nilikuwa sina hati ya kusafiria, nikatafuta, lakini ilikuwa ili uende kule lazima ufanye appointment. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya appointment ya kwenda kwa mtumishi yule, na kwa bahati mbaya sasa hivi mtumishi yule ni marehemu, sipendi sana kumtaja jina. Basi tukawa tumeshaandaa taratibu zote ili tuweze kwenda Nigeria. Wakati tukiendelea kusubiri, mimi moyoni mwangu nilikuwa ninaamini Mungu anaweza kunitendea hata nikiwa hapa hapa Tanzania. Nakumbuka baadhi ya marafiki zangu walikuwa wananiambia gharama za kwenda Nigeria kwa huyo mtumishi ni kubwa sana. Kwa nini usiende hata South Africa au nchi yoyote ambayo huduma zake za afya zipo vizuri, labda ukaenda kule ukiwa na mimba, kwa sababu tatizo lako mimba zinakuwa zinatoka kuanzia wiki ya 26 mpaka 22 hapo, kwa sababu kama tulivyoona zile historia zile mimba nne. Kwa hiyo baadhi wakawa wananishauri kwamba niende kwenye nchi ambayo matibabu yake yako vizuri, pengine nikienda kule wakiniweka bed rest, nikae bed rest huko huko mpaka nirudi na mtoto. Ila mimi bado nilikuwa nautazama msalaba. Kwa hiyo yote nilikuwa tunayapokea, lakini moyoni mwangu sikuwa nayafanya kwa sababu nilikuwa namjua ninayemtegemea. Nikisimama na ule mstari wangu wa Filipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na zaidi nilikuwa napenda ile Zaburi 127 mstari wa 3, tazama wana ni urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Jamani ndugu zangu, hakuna faraja kama kumtegemea Mungu. Hakuna faraja kama kulijua neno na kuliishi. Neno linasema hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala tasa. Nilikuwa nasimama na lile neno, lakini bado mimba zilikuwa zinatoka. Kuna siku nilikuwa nimelala nikapata andiko Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Nikaenda kuisoma. Nikakuta pale kulikuwa kuna mfalme Herode, alikuwa anawakamata watu wa Mungu akawaweka ndani, na alimkamata Yakobo na Petro. Katika kuwakamata akafanikiwa kumuua Yakobo. Petro wakati yuko gerezani, kanisa liliomba. Tena inasema kabisa mstari ule wa 5, kanisa liliomba kwa juhudi. Na Petro kule gerezani malaika alimtokea, alimgusa na milango ya gereza ikafunguka, Petro akaweza kutoka. Kwa hiyo hakuuliwa. Kwa hiyo nikasema wakati mwingine hata mambo mabaya huwapata hata watu wa kanisani. Kwa hiyo ikanitia nguvu kwamba despite kwamba mimba zinatoka, lakini bado neno la Mungu li hai. Maana ukisoma ile Waebrania 4:12, neno la Mungu li hai, lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo mimi nikaendelea kulishikilia neno la Mungu. Nikaendelea kuamini kwamba ipo siku Mungu atalithibitisha neno lake. Maana kama amesema katika Zaburi 127 mstari wa 3, tazama wana ni urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Lazima nipokee thawabu yangu. Sasa basi, wakati ndo mimba ishaharibika, nimesharudi, nimeshaongezwa damu, nimeshakuwa vizuri, naendelea na maisha kama kawaida. Kumbuka nilikuwa nafanya kazi Iringa Manispaa. Mume wangu akawa amehamishiwa Dar na mimi nikahamia Dar. Nikawa sasa nafanya kazi hospitali ya Mnazi Mmoja. Kule tulikuwa tumeomba tuende kwa ajili ya maombezi, bado nilikuwa sijapata invitation. Kwa hiyo mimi nilikuwa naendelea kumtafuta Mungu nikiwa hapa hapa nchini kwangu Dar es Salaam, Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nimerudi. Nikajikuta tayari nina mimba tena. Mwezi wa 6, 2014 nikawa nimepata tena ujauzito. Baada ya kupata ujauzito nikaanza kliniki sasa hospitalini kwangu pale pale nilipokuwa nafanya kazi Mnazi Mmoja. Daktari aliyeniona akasema kwa historia yako, akanipa rufaa niende Muhimbili. Nikaenda Muhimbili, kumbuka Muhimbili niliattend ile mimba yangu ya pili. Ya kwanza niliendaga Lugalo ikatoka. Ya pili niliattend Muhimbili nayo ikawa imetoka. Ya tatu na ya nne ndo nilikuwa nimeshahamia Iringa. Kwa hiyo nikarudi Mnazi Mmoja. Nikarudi amini Mnazi Mmoja aliponipa rufaa nikaenda Muhimbili. Nikakutana na gynecologist wangu yule yule.
Hakika ndio maana wanasemaga tunahitaji tupate destiny helpers. Mungu wakati mwingine anatuinulia watu. Kwa hiyo Mungu alimuinua Dr. Kamugisha, napenda kumtaja jina kwa sababu ndo daktari wangu aliyenisaidia kwa watoto wangu wote watatu ambao Mungu alikuja kunibariki. Kwa hiyo mimba ya tano niliendelea kumwattend kwa Dr. Kamugisha. Nilipoenda pale alisema unahitaji kufanyiwa vipimo vikubwa mpaka kacha kwa sababu huenda una maambukizi kwenye mfumo wa uzazi ambayo yanasababisha mimba zako ziwe zinatoka. Kwa hiyo daktari akaniandikia vipimo, namshukuru Mungu majibu yalitoka, sina maambukizi yoyote. Nakumbuka daktari aliniambia, alikuwa anapenda kuniita mfamasia. Akaniambia, "Mfamasia, omba sana." Basi na mimi kwa kweli moyoni mwangu nilikuwa ninaendelea kuomba. Nilikuwa ninaenda fellowship na baba mkwe wangu kwa mchungaji mmoja anaitwa Dr. Nzali, ana fellowship yake tu. Kwa hiyo tukawa tunaenda fellowship na baba mkwe wangu, tuseme familia. Katika kwenda kule fellowship siku ya maombi ilikuwa Jumatano, yule mchungaji akaniambia, katika kuombea tu akaniambia, "Magreth, utabeba mimba na utajifungua mtoto wa kiume na utamuita Joel." Maana yake wanasema Mungu ni Bwana wa mabwana. Eh? Sasa wakati huo mimi tayari nina mimba changa na kliniki nimeshaanza. Sema nilikuwa sijamwambia mtu yoyote zaidi ya yule daktari wa Mnazi Mmoja na mume wangu. Kwa basi alivyoniambia hivyo, akaniambia pia kuna zawadi mtu alikupa, akakwambia usiitumie mpaka utakapopata watoto ndio unatumia hiyo zawadi. Nikakumbuka kweli kuna zawadi nilikuwa nimepewa na mtu akaniambia nisiitumie mpaka nitakapobarikiwa watoto. Ile zawadi alinipa muda mrefu sana, ambayo kwanza mimba zote zinatoka. Mimi zawadi tayari nilikuwa nayo ndani. Na alivyonipatia zawadi ilikuwa iko Dar es Salaam, nikahamia Iringa, mimi zawadi nikaiacha Dar, na nilivyorudi bado nikaipokea ile zawadi kwa sababu nilivyorudi nyumbani kwangu tukawa tumehamia kwetu, nikaichukua ile zawadi nikaendelea kukaa nayo. Kwa yule mchungaji Dr. Nzali aliniambia ile zawadi fanya vitu viwili. Either ukamgaie mtu mwingine, kwa sababu ukimpa mtu mwingine manuizo hayakuwa kwake hayawezi kumpata, au uende tu ukaiteketeze. Nikatoka hapo nikaenda nyumbani nikaendelea kuomba, na tukaambiwa tufunge familia nzima, tufunge familia nzima. Mume wangu hapo sasa kwenye kufunga alikuwa yani hawezi kufunga, yani tuseme alikuwa hajawahi kufunga, lakini sasa ilibidi afunge. Kwa hiyo tulifunga na wakwe zangu, mama yangu pamoja na mume wangu. Tukafunga kwamba tuliambiwa tufunge kuomba, wakati pia kama tunavunja yale maagano yaliyokuwa kwenye ile zawadi. Naomba usubscribe, ulike ili historia yetu hii itakapokuwa inaendelea usipitwe. Yapo mengi, hata baada ya kupata watoto mitihani bado ilikuwa ni mingi, lakini sasa ni miaka 10 naenda 11, ninazidi kumuona Mungu, maana nimezijua siri za Mungu. Na siri za Mungu zipo kwenye neno lake. Kama ambavyo nilisema, unaweza ukaenda kwenye ATM mashine, una fedha ndio kwenye akaunti yako, una ATM card, lakini ukatoa fedha zisitoke. Namba moja, huenda mashine haina fedha. Namba mbili, huenda ATM card yako ime expire. Namba tatu, huenda umetumia password ambayo sio sahihi. Kwa hiyo usiache kulike, kusubscribe ili uweze kujua jinsi ya kuweza kupata hazina zako, jinsi ya kuweza kupokea hazina zako. Huenda ni watoto, huenda ni mume, huenda ni kazi, huenda ni afya njema. Usiache kusubscribe. Kwa majina ninaitwa Magreth Kulwa Lali, na pia napenda kujiita Magreth Munisi kwa sababu nimeolewa na Mr. Munisi. Mungu awabariki sana, msiache kusubscribe, msiache kulike. Kwa Mungu inalipa, kumtegemea Mungu inalipa, lakini lazima uzijue zile siri. Kumbuka Yakobo aliuliwa na alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini Petro alitoka gerezani. Je, kuna siri gani ili uweze kutoka kwenye hilo gereza ulilofungiwa? Mungu akubariki sana, usiache kulike, usiache kusubscribe. Ninawapenda.